Kamati ya Bunge la Taifa kuhusu bajeti imeendelea na vikao vya kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mapendekezo ya bajeti ya mwaka 2024/2025. Vikao hivyo viliendelea hapa jijini Nairobi na maeneo mengine nchini, ambapo wananchi waliitaka kamati kuzingatia kutenga fedha nyingi kwa uendelezaji wa miradi ya kusaidia wananchi na kupuuza mapendekezo ya viongozi ya kutaka kutengewa mabilioni ya pesa kukarabati ofisi zao.
Ukiangalia wakati sasa tunaambiwa kwamba there is renovation and refurbishment of some houses that cost almost 11 billion, and yet Kenyan, the common mwananchi here is suffering. Let the money follow the resources, more especially the resources, the functions that were being devolved to county government. This budget, let much of it go to matter of health, matter of education.
Na afya ninaongelelea kwa sababu unaenda Riruta, unaenda Mutuini, kama we mama mjamzito, unapofika huko unatumwa, labda unaumwa, unakuwa referred Kenyatta ama unakuwa referred Mbagathi. Wakati ambapo unafika Mbagathi unakuta madaktari hawapo ama nurses hawapo.
Sisi kama wajumbe tutahakikisha ya kwamba kama kamati tuhakikisha ya kwamba views zenyu zote ambazo mmesema ziwe implemented. Hakuna haja ya kutengeneza bajeti na hiyo bajeti haikui implemented.